Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tusikie neno la Mungu la ufunguzi. Ningeliomba kila mtu yoyote akae makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na nikianza kushukuru kidogo kuona kwamba leo Mungu amenijalia neema ili na mimi niweze kuchangia neno la Mungu na kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bila kukawia tunakwenda kusoma maneno ya Mungu. Mimi ni mfunguaji, tunataka tuoshe mikono ili chakula kiko kinakuja hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo sitakawia, tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 2 na mstari wa 24. Aliyepaona haraka naweza kunisaidia kusoma. Awe wa Kiswahili au wa Kirundi ni sawa tu. Yakobo 2 tutasoma ule mstari wake wa 24, tutafikisha 26.
Turasoma ijambo ry'Imana nk'uko tubyumvise Yakobo 2:24. Murabona yuko ibikorwa ari byo bitsindanishiriza umuntu, atari ukwizera konyene. Kandi Rahabu maraya niko byabaye, mbega ntiyatsindanishirijwe n'ibikorwa kuko yahaye za ntumwa indaro akazirangira iyindi nzira? Nk'uko umubiri utarimo impwemu uba upfuye, n'ukwizera kutagira ibikorwa kumera kuba gupfuye. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu Paulo. Njo alikuwa anaambia kanisa la Mungu. Yaani ilikuwa ni ushauri. Kwa sababu gani? Hii mambo mawili inaendana. Imani na matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Imani na matendo ni vitu viwili vinatumika pamoja. Unaweza kuwa na imani lakini usiwe na matendo. Ama unaweza kuwa na matendo usiwe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Hapa mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anasema kwamba kama wewe una imani lakini hauna matendo, hiyo haina kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akarudia kusema hivi, kama uko na matendo lakini hauna imani, ni kusema kwamba hiyo imani yako haina kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kipindi hiki tuko nacho, Wakristo wengi utakwenda kuwakuta wako na imani lakini matendo hawana. Bwana Yesu asifiwe. Amna kutana wengi wanasimamia kwa imani, matendo iko kama vile hawajali nayo. Lakini hapa neno la Mungu linatuambia hivi, kama wewe una imani lakini hauna matendo, hakuna kitu, imekufa. Paulo amesema waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwamba hiyo imani imekufa. Na kwa siku za leo tuko na Wakristo wengi, na hao Wakristo tunasema kwamba tuko katika safari ya kwenda mbinguni, lakini ukiangalia wanatia tu imani, imani tu, imani. Mimi naamini Yesu, naabudu Mungu kila siku, mimi naingia kanisani, siku 7 zinaisha, mimi nafunga kifungo cha siku 7, nafunga kifungo cha siku 40, lakini ukiangalia hawana matendo. Hapa tumesomewa kwamba Rahabu alifanya nini? Alipata neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kupitia nini? Kupitia matendo. Yeye aliamini, akawa anasema imani yangu iko kwa Mungu, lakini akaingiza na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile matendo ilikuja kuwa kama saa vile imejaza na akapata neema. Na tunajua yeye Rahabu alikuwa, tunajua sisi wote historia ya Rahabu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia matendo aliyotenda, kazi alizozifanya, alipata nini? Alipata kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Na tuna mwingine, na huyo mwingine ni Abraham. Abraham katika kitabu cha Biblia inatueleza ya kwamba yeye ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Abraham ni baba wa nini? Wa imani. Sasa huyu baba wa imani naye tukisoma katika kitabu chake tunaona jinsi Mungu alifanya nini? Alimwambia wewe kuwa una imani na kuomba sasa. Abrahamu tukumbuke alikuwa na mtoto huyu mmoja. Mungu naye akamwambia hivi, wewe unasema uko na imani na kuomba sasa, toa mtoto wako. Abrahamu alisikia na akafanya nini? Akafanya kile Mungu alichomwambia. Na ukiona Mungu alifanya nini? Alimuinua, aliinua taifa lake kupitia nini? Kupitia matendo aliyoyatenda. Sasa neno la Mungu kwa jioni ya leo linatushauri, Mkristo mwenzangu, wewe kama una imani unganisha na matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una imani unganisha na matendo. Usisimame tu kwa imani. Oh, mimi nafanya naomba mara siku tatu, mara siku nne, nafunga siku mzima, siku tatu, siku saba, hiyo haina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatushauri kwa jioni ya leo, Mkristo mwenzako uko katika safari ya kwenda mbinguni, uwe na imani na uwe na matendo. Ole wako wewe hautaki kuunganisha imani na matendo. Ujue kama uko na imani peke yako, wewe hauendi basi. Unaweza kukaa hapo unajidai kwamba mimi najaa, mimi naendea kwa sababu niko na imani. Lakini hapa neno la Mungu linatushauri hii maneno mawili tuiunganishe. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Na kingine na matendo bila imani nayo tena haina kazi. Inatubidi sasa waenda mbinguni, inatubidi sasa wale tuko katika safari ya kwenda mbinguni tufanye imani na matendo, imani na matendo, matendo na imani. Hapo utakuwa umekamilika na hapo utakuwa uko katika mlolongo wa waenda mbinguni. Na wale wasiosikia neno la Mungu kwa jioni ya leo, Mungu aendelee kuwabariki. Tuinue mikono yetu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alitulinda hii wiki yote iliyopita, tulienda huko na huko, tukazunguka pande zingi, lakini Mungu alisimama pamoja nasi akatusaidia. Tumshukuru. Na tunayo mengi tunayoomba kwake usiku na mchana, kunayo ambayo tunatarajia kwake aendelee kututendea. Nayo tuinue mikono ili Mungu afanye nini? Aendelee kutusaidia ili tuweze kumaliza safari salama. Kwa hiyo nitamuinua mwalimu hapa wetu atuombee kwa hayo yote. Karibu mwalimu.
Amena.
Urakoze Mana yacu ryagera mu ijuru, urakoze Mana ushobora byose. Ukuri Mwami wabonye ko bibera uno munsi ibigambi Mwami uduhaye mu izina ryawe Mwami Yesu, uritahure Mana nzima Yesu. Tumenye Mwami Yesu ubuntu bwawe n'umunsi wawe uduhanura Yesu, kugura imitima yacu ibashe kumva Mwami impanuro yawe Yesu ukoze. Aba Mwami Yesu yakweretse Mwami umukozi Mwami aheze kutukabura Mwami amajambo Yesu ni umwana w'umuntu Yesu aho yakuye urahazi uhonge ibintu byinshi Mwami biregeye Mwami aheze kutubwira uzobukoze. Amanaje Mwami dufashe Mwami kurigendera no kuritahura no kurimenya n'imyiza ryawe ryera. Amina.
Amena.
Bwana asifiwe.